Brother, shikamoo.
Marahaba, mambo.
Poa, nimekufumania.
Taja ma comedian sasa hivi Mwanza, huwezi ukamwacha Bravoo, huwezi ukamwacha Darboe, na sio sasa hivi, sio Mwanza tu peke yake. Hii ni Tanzania nzima, Afrika, lakini wanaenda dunia nzima sasa hivi kwa sababu wanatazamwa sana. Kwanza unajisikiaje wewe Bravoo pamoja na Darboe? Unajisikiaje leo kutazamwa na ulimwengu? Na ilikuwa ni ndoto yako, ulidhani kwamba utafikia level uliyopo kwa sasa?
Najisikia vizuri kwanza kufikia hatua nilofikia kwa sasa. Na ni ndoto ambayo nilikuwa nimeishi toka muda mrefu kwa sababu kwenye game nina miaka 3. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekiishi nikiimani ya kwamba huko mbeleni nitakuja kuwa mtu mkubwa zaidi.
Kwa hiyo miaka 3 yote ulikuwa huonekani?
Ndio, nilikuwa sionekani.
Kama 2000 na ngapi hapo miaka 3, 2023?
Miaka 2023 ndo nimeanza comedy.
Ulikuwa unafanya vitu vingine au ilikuwa ni comedy kama comedy?
Ilikuwa ni comedy tu.
Uliwahi kupitia labda situation ngumu labda ya kiakili?
Kiakili.
Nini? Yeah.
Labda kwa kuwa niko single tu.
Labda tukikupa nafasi ujisemee mwenyewe kwa hapa Mwanza, kwa Tanzania, unapaswa kuwekwa kwenye namba ngapi? Kwa sababu sasa hivi unalinganishwa na mabrother wako kabisa ambao wamekutangulia kwenye game. Mtu kama MC Mboneke ni comedian mkubwa sana, lakini imefikia hatua sasa hivi unalinganishwa na mtu mkubwa kama huyo.
Si swali gumu sana hilo, japo si ile mimi najiona niko level za juu kidogo sasa, kwa kuwa natengeneza vitu vizuri ambavyo mashabiki wanapenda, wao ndo wananiweka katika level ya juu.
Watu wanaposema kwamba yani hapa MC Mboneke akasome, yani maana yake umekuja kumpiku kwa nani? Kwa hoja za mashabiki kwamba umempiku. Ni kweli?
Mimi nafanya kazi, ila sasa hizo ni hoja za mashabiki sasa. Inabaki kuwa hivyo, lakini ukija kwenye swala la content hapo Bravoo atabaki kuwa Bravoo na Mboneke atabaki kuwa Mboneke.
Kuigiza na Bravoo sipati changamoto kwa sababu nimeishi naye kabla hajawa chizi. Umeona? Kwa mpaka amekuwa chizi hivi, tunajua wapi tunapitia ili uchizi wake uwe sawa.
Ndio.
Na tunaishi nao hivyo hivyo uchizi. Changamoto nyingine kubwa kabisa ni kwamba ni kuna muda ule uchizi wake yani unakuwa unapanda, yani Unaonekana kwenye maisha ya ukweli.
Unaonekana uhalisia kweli yani.
Yaani ni changamoto hata kwenda kwa watu uko naye kwamba kuamini jamaa hapo yuko serious.
Inakuwa ni ngumu sana.
Inakuwa ni ngumu mpaka aanze kutumika kuaminisha na nini hivyo.
Uliwahi kufumaniwa kwenye content moja hivi?
Ile okay. Brother, nimekufumania.
Sawa.
Brother, shikamoo.
Marahaba, mambo.
Poa, nimekufumania.
Awafumaniagi nani nje?
Brother, unamfanyaje mke wangu?
Si tupo tu hapa.
Mpo kweli?
Tupo tu, si unaona?
Mke wangu nimekufumania.